Wamachinga wanaofanya biashara nje ya kituo cha afya Ruanda jijini Mbeya wamepinga kitendo cha kuondolewa kwao nje ya uzio kupisha ujenzi wa duka la dawa ilihali mlango ukitazama barabarani ambapo wanafanyia biashara zao. Wakiongea kwa nyakati tofauti nje ya ofisi za haki za binadamu na msaada wa kisheria zilizopo Forest jijini Mbeya, wamepinga hatua iliyochukuliwa na halmashauri ya jiji la Mbeya.
Ile hospitali bwana, tuongee tu kweli, tuwe wazi. Kuna wafanya biashara wameingia mkataba pale na wamejenga ile pharmacy kwa ajili ya mkataba, na kile ni chanzo. Mbele wanataka kujenga maduka, ndio kinachoendelea pale. Sasa hizi wanakuja wanasema pale sio eneo rasmi kufanyia biashara. Sasa ndio tunajiuliza kwamba yale maduka wanaojenga ndani ya hospitali ndio eneo rasmi kujenga maduka, wakati lile ni eneo la hospitali. Kwa nini wajenge maduka? Na kitu kingine serikali inachoikuja kushangaa sana ni kwamba kwa nini inang'ang'ana sana na wamachinga huku chini? Yaani kila kiongozi anayekuja Mwanjelwa pale machinga, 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 machinga. Yaani mikoa yote mbona kumetulia? Kwa nini Mwanjelwa tu pale machinga, kila siku ugomvi machinga, kila siku machinga, kunavukucha machinga?
Changamoto ambapo ilikuja ni mwezi wa 4, kwamba pale kliniki tunapofanyia biashara kuna sintofahamu ikawa imeingia kwamba walijenga duka ambao walizani walituelekeza kwamba ni la madawa. Kwa hiyo sisi tulivyoona mlango unageukia huku nje, ndio ikabidi twende kwa viongozi wa eneo la pale. Tukaenda pale kwenye serikali za mtaa tukajieleza kwamba sisi huku tulipewa na Tulia kwamba eneo hili tufanyie biashara. Baada ya kuhangaika miaka mingi sana, mbunge wetu Tulia alitupa na akasema mtu yoyote asije kuwabuguzi na kuwatoa ili eneo. Lakini tulivyoona sintofahamu hii wanageuzia lile duka kwa nje, sisi tukawaomba wale viongozi kwamba kama ni pharmacy ya hospitali, kwa sababu tunayo hospitali ya mkoa, duka wanalo la madawa limegeuzia ndani, na tunayo hospitali ya rufaa pharmacy wanayo imegeukia ndani. Yaani karibu hospitali zote pharmacy ziko kwa ndani. Lakini nini Mwanjelwa mnang'ang'ana kugeuzia nje? Wakasema basi hili jambo tutalishughulikia. Lakini kumekuwa mpaka leo kuko kimya. Baadaye tukaenda kwenye ofisi ya mbunge, hatukumkuta, tukaacha waraka pale kwamba sisi ni wafanya biashara wa eneo la Mwanjelwa, tuna sintofahamu hii 1 2 3. Hatukujibiwa chochote, wakasema watakuja, akija mbunge watamfikishia maagizo. Lakini hadi leo hii hawajawahi kututafuta. Baadaye tukaenda kwenye ofisi ya CCM tukajieleza pale, lakini mpaka leo na penyewe naona lipo kimya. Ndio baadaye mpaka tumefikia hapa, tunasikitika kwamba watu wanawatoa pale, watu tuko miaka tuko pale, kwa nini pharmacy inageukia nje baada ya kugeukia ndani?
Sisi vilio tunavyo vingi. Sasa swala letu sisi linakuja kwamba sisi pa kwenda pengine hatuna. Na ile pharmacy imetukuta sisi na itakiwa watuambie kwamba tunataka kujenga, ila wanajenga kwa sababu wanatumia nguvu. Na tunajua tukienda kila ofisi za kwa madiwani, kwa wenyekiti, wanatupa mazuri, ila siku ya siku majibu hatupewi. Kwa hiyo sisi kilio chetu ni kwamba sisi wageuze mlango, kama sio kugeuza mlango basi ile barabara ifungwe iwe sehemu ya kibiashara kama sehemu zingine huko.
Wasele famasi hospitali. Ile famasi imeangalia mlango nje, itafungwa saa 12. Mgonjwa akija saa 2 mle atamwambia kanunua wapi nani dawa. Kama ile famasi kwani ni hospitali, mgonjwa akija saa 2 usiku atamwambia kanunua wapi dawa, maana anasema hii famasi ni hospitali. Unavyojua famasi zote za hospitali ndani zinaangalia ndani. Uje saa 6, uje saa 8, utakuta duka liko wazi ndani, ambapo pana ulinzi ndani. Unakeje gate inakuwa nje, hata hospitali iko ndani. Sasa hii hospitali ya serikali. Ile pale ni mtu ameingia ubia, amewajengea ile duka ili mbele aendeleze maduka mengine. Kwa sasa sisi tuwaambie tu kitu kimoja. Wasitaki kutuona sisi vijana wakorofi. Sisi wakorofi. Ila wakitaka kutoa ukorofi, pasi hatutoki. Na kama nataka vurugu, tutazeta vurugu na hata watu wataamua wenyewe wataamua, tuko tayari.
Pale kuna watu wanategemea. Hata mimi nategemea pale. Nalisha watoto pale, ile ni kazi yangu, ni ofisi yangu. Watu wanachukua mikopo, wanalipa marejesho kwa ajili ya ile ile barabara. Tukashauri basi ikiwezekana hii barabara ifungwe, hiyo ni barabara ya kibiashara. Huwezi kuondoa machingo kamaliza. Sio leo tu, kila mwaka pale pana vurugu. Ila miaka yote aliyoongoza Tulia, hapajawahi kuwa na vurugu, hapajawahi kuwa na manyanyaso haya. Leo hii kwa nini sintofahamu inatokea hii? Na watu pale wanalea watoto. Leo hii mimi unaniona niko peke yangu, lakini kuna 9 wananitegemea. Pale pana watu wengi na ile ni ofisi za watu. Tuheshimiane. Kwenye kula, maneno mengi. Wakishapita tu, Hawatujali. Kwa nini? Na sisi saizi hatutaki vurugu. Tunataka mkoa wa amani. Wasipotusikiliza hakuna shida, tutafunga safari, tutaenda hata Dodoma. Sisi ni wananchi, tuende wapi? Mitaji yenyewe ile pale, mtu mwenye duka anakukopesha mzigo, kauze uniletee. Au mwisho siku hauuzi, unanyanyasika, unanyang'anywa vitu. Tutafika wapi?
Mwanjelwa ni kitovu cha biashara. Yaani huo ndio ukweli. Nenda miaka nenda rudi mpaka tunakoendelea. Hata wale walioendelea mpaka saizi wamefungua maduka. Mwanjelwa ni kitovu cha biashara. Watu wanatoka pale wanang'ang'ana mle barabarani, kisha siku wanafungua biashara kubwa. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini unang'ang'ania Mwanjelwa, Mwanjelwa ni kitovu cha biashara. Tunachoomba viongozi, yani tuko chini ya miguu yenu. Yani ombi letu kubwa ni kwamba sisi tunachoomba hilo duka wajenge sawa, lakini mlango wageuzie kule kwa ndani. Sisi hatuna shida na duka lao, lakini tunachoomba ule mlango wasisubutu kubomoa ule ukuta. Ni maisha ya watu pale, tunasomesha watoto, tunalisha, hatufanani vipato. Isionekane kwamba yani wana vyeo wanatumia ni kama fimbo ya kutuchapia si wanyonge. Hapana, hilo hatupendi litokee na hatupendi ugomvi. Hatutaki yatokee kama ya mwaka fulani ule yaliyotokea. Tunachoomba watumie hekima, wamwangalie mnyonge aliyoko kule barabarani. Si kwamba wote tunajiweza, hapana, lakini wengine tunakota kota 200 200 tukale na watoto. Tunachoomba ule mlango ugeukie kwa ndani. Kile ni kitovu cha biashara Mwanjelwa. Ukiniuliza kwa nini uendi huku, kwa nini uendi huku? Tuliwahi kuulizwa na Tulia, kwa nini mnang'ang'ania Mwanjelwa? Tulifunguka tukasema Mwanjelwa ni kitovu cha biashara. Na pale sisi mitaji yetu ni midogo. Tunategemeana. Mwingine na mtaji mkubwa, mwingine na mtaji mdogo. Lakini wewe kupitia mtaji wa yule mkubwa unauza kupitia yule mtaji mkubwa, wewe mtaji mdogo. Kwa hiyo tunategemeana. Wengine ukimbie dukani ukachukue uuze, maisha yaende. Kwa hiyo tunaenda hivyo. Huko wanakotaka utupeleka waende wao, ila sisi hatutoki.
Pia na Twisa mfanya biashara ni machinga wa eneo lile. Kwa hiyo tumefika maeneo haya hapa ni kero. Ni kero mtu anapokugusa sehemu ambayo unapatia riziki. Sisi ni machinga wa mtaa Mfikemo. Nadhani ukifika Mbeya, usipofika ile barabara bado hujafika Mbeya. Kwa hiyo tupo pale kwa sababu huwa manyanyaso ni mengi, na sisi tumeamua kufika eneo hili sio kwamba tunataka vurugu, sio kwamba ni haki zetu ambazo tunazidai. Tumeishi pale muda mrefu sana. Mwisho wa siku tumekuja kukabidhiwa na halmashauri ya jiji na mbunge Tulia. Alifika pale akaichukua halmashauri yote, tukafika pale tukagawiwa vimeza hivyo hapo, tukaambia tuko tayari. Tulivyopewa pale pakawa na amani kabisa, hamna kilichoendelea chochote kibaya. Lakini mwisho wa siku baada ya Tulia tu kuondoka madarakani, basi hapo hapo manyanyaso yameanza. Manyanyaso yameanza, ama tukasikia hospitali wanataka kujenga vyumba vya biashara. Hatuna uhakika sana, lakini mwisho wa siku wakasitisha. Sasa hizi wamejenga pharmacy. Hii pharmacy inaonekana ndo chanzo. Ikijengwa pharmacy kuna vyumba vitaendelea. Wao ndo wanajua hiyo michakato. Sasa tunakaa hapo tunasema biashara, yani hospitali kwa nini nafanya biashara? Wanasema ni chanzo cha mapato. Machinga waliomo kwenye hii barabara hawanufaishi hospitali, wakati wao ndo walikataa mapato ya kutoa ushuru pale. Tulisema sisi tuko tayari tutoe ushuru, tuchangie pato la taifa. Wao wakasema hapana, eneo sio rasmi. Tukawauliza barabara ya Mbeya ya biashara ni ipi? Kaonekana hamna. Wao wanasema tumutoke muende Old Airport. Old Airport walioenda wako wapi? Wameenda wamegawa vibanda, hawapo, wameondoka. Na toka sisi tumegawiwa lile eneo na halmashauri hatujaibuguziwa, lakini sintofahamu inakuja saa hizi wanataka kutuondoa kisiasa, kitu ambacho hakipo. Tulivyosikia hayo, kama alivyotushauri mbunge wetu Tulia, akasema mkiona kuna vuguvugu anzeni kuchukua hatua. Tukaenda kwa mbunge, hatukupokelewa. Tukasema hapa tufanyaje? Tuende kwenye chama. Tukaenda. Bahati nzuri mtu wa Mungu, tukafika pale tukamkuta katibu wa chama pale, akatusikiliza, akaanza na simu hapo hapo, akampigia diwani. Diwani akasema yuko Mwanza, akirudi atalishughulikia. Amemuuliza meya kwamba hamna kinachoendelea, lakini alivyorudi hakuja. Tukakuta baada ya kufika kwenye chama ndio simu zimeanza kuita, kuna nini kinachoendelea? Tunaambia kuna 1 2 3, lakini hawachukui action yoyote. Pale kuna watu wanategemea, hata mimi nategemea pale, nalisha watoto pale, ile ni kazi yangu, ni ofisi yangu. Watu wanachukua mikopo, wanalipa marejesho kwa ajili ya ile ile barabara. Tukashauri basi ikiwezekana hii barabara ifungwe, hiyo ni barabara ya kibiashara, huwezi kuondoa machingo kamaliza. Sio leo tu, kila mwaka pale pana vurugu. Ila miaka yote aliyoongoza Tulia hapajawahi kuwa na vurugu, hapajawahi kuwa na manyanyaso haya. Leo hii kwa nini sintofahamu inatokea hii? Na watu pale wanalea watoto. Leo hii mimi unaniona niko peke yangu, lakini kuna 9 wananitegemea. Pale pana watu wengi na ile ni ofisi za watu, tuheshimiane. Kwenye kula Maneno mengi. Wakishapita tu hawatujali. Kwa nini? Na sisi saizi hatutaki vurugu. Tunataka mkoa wa amani. Wasipotusikiliza hakuna shida, tutafunga safari, tutaenda hata Dodoma. Sisi ni wananchi, tuende wapi? Mitaji yenyewe ile pale, mtu mwenye duka anakukopesha mzigo, kauze uniletee. Au mwisho siku hauuzi, unanyanyasika, unanyang'anywa vitu. Tutafika wapi? Kwa tunaomba kama kuna vitu vinavyoendelea na sisi watujali. Ombi letu kubwa, mlango kama ni wa famasi ule pale usigeuke, ugeukie ndani. Ukigeukia ndani sisi hatuna shida, yote haya hayapo. Na zote vurugu zikitokea pale pana machinga, ile barabara ina watu wengi sana, wanawanyanyasa watu wengi sana. Wanawanyanyasa watu wengi. Wengine wamewatoa barabara, wameweka sokoni, wanawaambia na humu sio mwenu, mtaenda airport. Sasa hizi tumesikia kuna sekeseke tena la Kabwe, wanataka wawatoe. Kwa hiyo ina maana sisi machinga hatuna haki katika huu mkoa. Hatuna haki. Sasa mwisho wa siku nini? Hili ni bomu linalotengenezwa. Wana marejesho, huyu anadaiwa marejesho siku 3 hajapeleka, huyu anadaiwa wiki. Mwisho wa siku nini? Na watoto hawajala. Kitakachotokea ni nini? Ifike wakati tukae mezani, ifike wakati na sisi tuna haki zetu, tusikilizwe. Na sisi ni binadamu. Hao hao wanaotufukuza wanakuja kununua vitu kwetu. Hao hao ndo saizi kuna mikopo halmashauri hatujaipata. Hili ni kundi kubwa. Kuna mipigo ina maana huko inapigwa huko huko, watasema Mwanjelwa. Saizi ifike Mwanjelwa kusema kuna amani, watu wanauza kwa amani, ila sisi kwa kwenda hatuna. Hata wangesema tuchague kwa kwenda, sisi hatuna, pale pale panatutosha.
Mkurugenzi wa haki za binadamu na msaada wa kisheria Saidi Madudu amesema kuwa mamlaka husika ipatie ufumbuzi swala hilo.
Nimepokea malalamiko haya kwa masikitiko makubwa, kwa sababu kila mmoja nafikiri anafahamu tulikotoka, hatuhitaji kurudi huko. Tunahitaji kila mmoja kuheshimu haki zake. Hawa wafanyabiashara wamedumu pale kwa muda mrefu. Serikali yetu inasema ni serikali sikivu. Sasa kwa hili la hawa wananchi, inatakiwa ionyeshe usikivu kuhakikisha kwamba haki za hawa walala hoi zinalindwa, tena zilindwe kwa nguvu zote, wasije wakaonekana watu wenye nacho, maanake wenye nacho wanatumia nguvu zao kukandamiza hawa wadogo. Hii kitu sijaona kama ina afya. Ni jana tu nilienda kumfuata mkurugenzi ili aweze kuzungumzia hili, lakini bahati mbaya sikufanikiwa kumpata. Lakini bado tunahitaji uelewa wa mkurugenzi anazungumziaje kulingana na kundi hili. Hili kundi ni kubwa. Ukiangalia hawa waliokuja hapa ni wachache, lakini walioko nyuma kama wangekuja wote sipangejaa hapa. Kwa hiyo hivyo tunaiomba serikali yetu sikivu ishughulikie hili bila kuleta maumivu pande zote. Hawa waendelee na biashara zao, kama ni ushuru walipe ushuru, kama itaonekana hivi. Hicho wanachokilalamikia, tuna imani serikali yetu na vyombo vingi vifanye uchunguzi, hilo duka ni la serikali au vyovyote vile vifanyiwe uchunguzi. Nafikiri hata hivyo ndajitahidi niwasiliane na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yetu jamani ni msikivu sana, akisikia kitu kama hiki huwa anachukua hatua haraka sana. Kwa hiyo nitahitaji nikutane naye tulizungumzie hili, kwa sababu hili kundi ni kundi kubwa, hatuwezi kuliacha hivi. Tunahitaji kuona amani yenu inalindwa bila kubugudhiwa. Biashara mfanye kwa uhuru na amani, maanake ndio swala zima. Mimi ni mwaka jana tuliokuwa Dodoma, tuliambiwa Mheshimiwa Rais alisema tumsaidie hii migogoro. Lakini pale pale tulisema migogoro inaanzishwa na watu wake walioko madarakani. Hii inadhihirisha wazi kwamba wanaoanzisha hii migogoro ni wale watu wako madarakani wenye matumbo makubwa wanaotakiwa kujaza matumbo yao. Lakini tunahitaji kuona amani Mbeya inatawalika na kila mmoja atimize wajibu wake bila kubugudhi mtu mwingine. Mfanya biashara, fanya biashara yako, lipa kama ni ushuru, kama una leseni lipa leseni, ili amani iendelee kutawala. Hatuhitaji maneno mengi. Ni swala lenu lishughulikiwe kwa nguvu zote. Kama ni chama kishughulikie upande wake, serikali ishughulikie upande wake, kuhakikisha wananchi wa Mbeya hatuna malalamiko.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya Justice Kijazi amesema kuwa suala hilo limetokana na upanuzi wa huduma katika kituo hicho cha afya.
Ile ni kituo chenyewe, kituo, kila kituo kinatakiwa kiwe na duka la dawa. Kwa hiyo kituo ambacho kimetafuta fedha zake kimejenga duka la dawa. Kwa hiyo ni serikali. Maelekezo ya jiji njoo ofisini, lakini kisheria pale lazima tutabomoa ule ukuta na tutaweka sehemu ambapo watu wataingia na kuchukua dawa, kwa sababu kisheria vituo ambavyo, yani eneo ambalo limezungukwa na nani kituo, watu hawaruhusiwi kufanya biashara ile iliyotumia.
Serikali imeona ngoja tuwaache kwa sababu hawa ni wananchi. Lakini pale tunapoona kwamba tunataka kupanua miundombinu, kwa sababu sheria pale hairuhusu, unaona? Ina maana kama tukifuata sheria pale wako kimakosa, lakini tumewaambia kwamba tumewaelimisha, tukawaambia hawa wachache ambao tutatengeneza mlango wa kuingia kwenye duka tutawahamisha ili kuwapeleka sehemu nyingine, watafutiwe sehemu nyingine ya kufanya biashara ili waachie sehemu ambapo wagonjwa watachukua dawa. Tumeshawaita na tumezungumza nao na tumewaelimisha.
Machinga wengi jijini Mbeya hawana maeneo rafiki ya kufanyia biashara. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Lilian Mboya, na hii ni Machweo Online TV.